Na wakulima kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu, Tuesday, watakuwa wamepokea pesa yao. So wakulima, pahali muko, namuomba mwanze kuangalia account zenu kwa bank, muone kwamba pesa yenu imefika na muitumie. Kabla sijaachana na wakulima, nataka kusema kwamba niko na furaha. Naomba wakulima waendelee kutupatia support. Mkikaa hapa, mtaona kila muda mfupi tunapokea miwa. Tunashukuru wakulima kwa kukubali kupatia sisi miwa, na tunamhakikishia tutaendelea kuhakikisha kwamba miwa zenu zinalipwa kwa ile nafasi inatakikana. Pia nataka kushukuru rais wa nchi kwa maana hii pesa haingetolewa bila idhini yake. Kuna pesa milioni 150 ya mishahara, arrears ya wafanyikazi. Hiyo ilikuwa inatupatia sisi pressure kubwa sana, kwa maana kama wafanyikazi hawajapata riziki zao, huwa inaleta shida. Wengine wanaanza kuiba, morali yao inaenda chini, na tuko na hakika kwamba saa hii morali ya wafanyikazi itakuwa juu wakipata hii pesa tena kuanzia Ijumaa ya hii wiki mpaka Jumatatu next week. Hiyo ndio habari tungependa wakulima na wafanyikazi wapokee, lakini zaidi nataka kuwashukuru sana. Zaidi nashukuru rais kwa maana hii pesa imetoka kupitia idhini yake. Amekuwa mkarimu sana kwa Nzoia. Wengi mtakumbuka, mwaka jana tulikuwa na madeni mingi sana, 54 billion shillings. Ilikuwa kwa vitabu zetu, na tulikuwa tukilala tunaota tu ma-auctioneers wanaingia na kubeba mali yetu, lakini hiyo pia serikali ikaweka kando. Sasa imetusaidia kuweka kando malipo ya wakulima, imetusaidia kwa wafanyikazi. Ile imebaki ni juu yetu, juu ya board yetu, na sisi hatutaachwa nyuma. Tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba ile pesa yote tunapata tunalipa wakulima na kisha wafanyikazi wetu. Kwa hizi pesa 150 million, kuna pesa hapo pia ya retirees. Okay? Sasa pia hawachwa nyuma, wako kwa hesabu yetu. Yes. Na hata saa hii kuchelewa kwetu kuanza hii press briefing ni kwa sababu tulikuwa nao. Nimekutana nao pamoja na hao wenzangu, tumeongea, wametueleza zile shida wako nazo, na tumewaeleza ile mipango tuko nayo. Sasa hatujaachana mbaya sana.
And we know that this money will go along to ensure that staff now redouble their efforts and also the farmers to be able to plow back this money to ensure that we have enough cane to sustain the factory operations. We are happy that so far we are getting enough cane to be able to crush. We are doing a capacity of 2,500. It was improved from 1,500. So we want to thank our farmers because they have shown confidence in bringing their cane here. And like what the chairman have said is that we are now paying within that month. We are striving to pay within a month to be able to ensure, although we have had challenges with the plant, that one we cannot hide from it, because last time you were here, you have been able to see That we've been having challenges with our boilers and some of our equipment in the factory, but we are addressing them systematically. That is what the board is doing, and through the stewardship of the chairman, I know we'll get out of it because we are going phase by phase. What I can say also to our constituents and also to our customers is that our sugar is now available. What chairman has said, when you go to Khetia supermarket, you'll get our 2 kg, you'll get our 1 kg, our 5 kg, our 25 kg is available. I know the 50 kg, they break bulk, but also our traders around, our shops that are around in Bungoma, in Bungoma town, and our traders and our distributors now have enough sugar to be able to distribute to our customers. And we really want to thank them because they have been supporting this company all along.
George Wafula Mafuke ni chairman wa retirees wa Nzoia. Niliandikwa hapa 1989 nikaretire 2020. Kutoka wakati hiyo mpaka saa hii tumedai pesa yetu na hatujawahi lipwa. Kwa hivyo tumeongea na chairman, tumeongea na MD, tumeongea na human resource na board. Board wamekuja hapa wametuambia tutalipwa hii pesa yetu kwa siku 2 au 3 ijayo. Kama watatudanganya bado sisi tutavumilia tukuja hapa. Tuna watu yetu wengi wako chini, wengine ni vilema kama huyu na huyo, wako vilema na wako hapa hawawezi kuenda hospitali. Tuna watu wengine vile tunaongea hivi wako chini, wako paralyzed, wako na pressure, hawawezi fanya kitu yoyote na hawana pesa. Tuna watu wengine wamekufa zaidi ya watu 10, na sasa hivi vile tunaongea naongea hivi watu wawili wako kwa mochari, hawana njia, watu yao wako stranded. Nashukuru serikali tusaidie, seneta wetu mtarajia, tunapenda. Tumepitia changamoto tukikuja kwa kampuni, tulikuwa na representative, tukikuja kwa kampuni wanatuambia tu pesa yetu ilienda juu, ilienda kwa serikali. Sasa kwa hivyo imetuchukua muda kusanyana kwa ajili communication, watu kila mtu ako mbali. Tunashukuru media ya kwamba vile tulililia media na wakakubali, wakatuita tukakuwa pamoja na saizi tuko pamoja.
Yangu naitwa Protas Clover. Nimefanya kazi hapa kama ambulance driver, nikaretire 2019 July. From 20 July, 2019 July nikaenda nyumbani. Mambo ya changamoto ya maisha, ukikuja hapa kudai pesa yako ya benefits zako, wanakuambia pesa ilipelekwa kwa AFA. Hata juzi juzi last year president aka announce before December wafanyakazi wanaenda kulipa pesa zao. Tungangoja hakuna. Juzi June 1st hata president aka announce Bungoma Madaraka Day mnaenda kufanyiwa supplementary budget next week. Parliament ikafanya, from there ikakuja kimya. Hiyo ndiyo imefanya mpaka wenzetu tukaamuka, tuende tuulize tuko wapi, tuko wapi? Watoto hawasomi, magonjwa ndio hiyo. Mtu kama mimi nilishikwa na ugonjwa ya prostate cancer from 2022 up to now niko clinic prostate cancer, mnajua very expensive iko bi. Sasa tunaomba serikali mbele ya kampuni, kwa vile tumeelezwa na chairman, ametuhakikishia within a week, hata ikafanya tukateua kamati iwe ikikuelezea tunaenda kulipa pesa yetu, na Mungu aweke mkono tushike, tulipe pesa yetu. Mimi nadai hapa over 1 point something million ya vyama provident gratuity na ya vyama ile tulisave. Imagine pesa yenye ulisave ikakulwa. Sasa mimi nashukuru kwa vile management imetuelezea na kulingana na serikali vile iko saa hii haitaki uongo, uongo imetupa. Wamekuhakikisha wamesema ukweli, tunaenda kulipa pesa within 3 days. Kwa hiyo machache, asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Rose Khaemba. Nimefanya kwa kampuni. Nilianzia security, nilianzia kwa messenger, nikaingia kwa security, nikaenda kwa factory under engineering.
Nimefanya kazi miaka yangu ikaisha, wakanipatia barua ya kwamba nimezeeka, wacha niende nyumbani. Nilikubali, nikachukua barua nikaenda nyumbani. Na ukiretire si ni lazima wakupatie vitu vyako ndio uende? Hawajanipatia vitu zangu. Ndio leo tumekuja tumekutana na wakubwa, wamesema watatupatia pesa zetu kuanzia Friday. Sasa tumengojea tuone, kwa sababu tuseme tungojee. Tulikuja hapa wakatueleza wanauza vichuma watulipe, wakaruka. Wakasema wanauza molasses watulipe, wakaruka. Wakasema tunakata miti watulipe, hawakukulipa. Sasa saa hii ndio wametuambia watatulipa. Hata vile ninasema hivi, mwenzetu ako mochari saa hii, anaitwa Philip Wanyonyi. Wengine ni wagonjwa. Jameni, tumeshindwa. Watu wengi tunakufa kwa sababu ya stress ya pesa yetu. Tafadhali tunaomba serikali mtulipe. Watu kama sisi tumefiwa na mabwana. Saa hii hakuna bwana mwenye anaweza kunitongoza mimi anipe sukari. Sasa heri kampuni inilipe pesa yangu nifanyie biashara, nisomeshe wajukuu. Tangu ni retire 2020 mtoto wangu hajaenda college mpaka wa leo. Mwingine hajaingia form 4. Nifanye nini? Serikali si mtusaidie? Ni hayo. Tunadai pesa ya gratuity, ya vyama na provident. Hiyo ndio tunadai. Salary arrears. Hiyo ndio tunadai. Tafadhali. 2.8 billion. Million.
Naitwa Patrick Wekesa Nalianya. Niliandikwa hapa Nzoia in 1979 mwezi wa 4 tarehe 3. Nimefanyia Nzoia miaka 41 na miezi 5. Ndio nikaenda nyumbani. That was 2020 mwezi wa 6 tarehe 2. Wafanyakazi wenye wanadai pesa from 2017 to 2023 ni ukaja kwanza wako watu 246. Wakiongezea na wengine kutoka mwezi wa 7 mpaka saa hii wanaingia 300. Wale wa nyuma peke yake, awamu ya kwanza hiyo wanadai 54 million. Mimi nasema ile kitu nimeona kwa maandiko 54 million. Nasikia? Hiyo pesa ndio tunadai sisi tufanye nini? Na hii ya mbele ni kampuni sasa iongezee, itasonga mbele. Kulingana na vile tuko nyumbani, watoto wako nyumbani, walitoka kwa mashule. Magonjwa iko, kilimo tulianguka, hatuna chakula nyumbani kwa ajili pesa yenye inafanya kazi haiko. Na tuko tu hapo. Sasa tumewachwa dilema. Na tukija hapa Nzoia huwa anatuambia sisi ni wafanyakazi. Lakini hakuna sahani yetu. Hakuna sahani yetu. Tunabaki hivyo. From 20 to, vile nilimaliza pesa yangu up to now mimi sijaona shilingi ya Nzoia.
What is your appeal to the government and those people who are
Hii vitu yote yenye mimi peke yangu vile nataka it's around 1.6. Mimi peke. Nikiwakisanya vitu yangu yote na wanipe nibebe. Ni hivyo. Sisi tunaomba president wetu kwa vile aliongea akiwa pande hii, tunamuuliza, tunasema yani akitusaidia tu tupate nafasi kwa ajili natakiwa pia tufanye nini, tuendelee kujisaidia maisha yetu, atuokoe, atulipie hiyo pesa na sisi tuende nyumbani kwa njia salama vile wenzetu wa nyuma walivyoenda.
Acha sisi tuongee nyuma yetu.
Mnakuwa brief brief Chimbakha chingali ta.
Haya.
Anza kwa jina, unatueleza uko hapa kufanya nini?
Amanyile khulomaloma.
Kila mtu atafika.
I want to correct you. It's 1 billion. Correct is above a billion.
54 million.
Establishment.